Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG imemburuza mbali wakili Boniface Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili ikimtuhumu kwa makosa ya ukiukwaji wa maadili wakati akishughulikia sakata la mkataba wa uendeshaji wa bandari ulioingia kati ya serikali ya Tanzania na Dubai. Ofisi hiyo imewasilisha malalamiko katika kamati hiyo akitaka wakili Mwabukusi avuliwe uwakili kwa madai kwamba amekiuka maadili ya taaluma ya uwakili. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa tarehe 20 Novemba 2023 na wakili Alphonse Lusako ambaye ni miongoni mwa jopo la mawakili 9 wanaomtetea wakili Mwabukusi, kesi hiyo ikasikilizwa Jumatatu na Jumanne ya wiki. Wakili Lusako amedai kuwa kesi hiyo imeanza kusikilizwa kuanzia saa 4 asubuhi na kwamba ikamalizika kesi hiyo tarehe ambayo ya uamuzi. Hata hivyo, wakili Lusako anadai jopo la mawakili hao wa utetezi linaloongozwa na wakili mwandamizi Mpale Mpoki limeweka mapingamizi ya awali dhidi ya hoja zilizowasilishwa na AG, wakiiomba kamati hiyo izitupilie mbali kwa madai kuwa hazina mshiko. Ni kweli wakili Mwabukusi anashtakiwa kwa makosa kadhaa kwamba amekiuka maadili ya uwakili wakati ule wa kesi ya bandari. Sasa wanamtuhumu kwa tuhuma kadhaa kwamba alidanganya alivyozungumza kwamba spika wa bunge na waziri mkuu hawajui wanachopitisha bungeni kwa mkataba au makubaliano, amedai wakili Lusako. Mbali na wakili Mpoki, mawakili wengine waliojitokeza kumtetea wakili Mwabukusi ni pamoja na wakili Edson Kilatu, Dr. Rugemeleza Nshala, Tito Magoti, Emmanuel Chengula na Dickson Matata. Mtandao umezungumza na wakili Mwabukusi kwa njia ya mtandao wa WhatsApp ambapo amekiri kufikishwa mbele ya kamati hiyo na kwamba kwa sasa shauri hilo linaendelea kusikilizwa. Kwa mujibu wa barua yao ya wito kwenda kwa wakili Mwabukusi iliyosainiwa Julai 23, 2023 na katibu wa kamati ya maadili ya mawakili Faraji Nguka, AG anamtuhumu mwanasheria huyo kwa kukiuka maadili ya uwakili kutokana na kauli za kiuchochezi. Miongoni mwa kauli kuu ni kwamba zilizolalamikiwa na AG ni ile ambayo wakili Mwabukusi alimtuhumu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na waziri mkuu Kassim Majaliwa kwamba hawajui walichokipitisha bungeni. Spika wa bunge, waziri mkuu hawajui walichokipitisha bungeni, kwamba hata Chifu Mangungo anasingiziwa maana yeye alijua kuwa ni mkataba. Serikali imekuwa ikiwadanganya wananchi kuwa imesaini makubaliano na sio mkataba, kauli iliyonukuliwa na AG katika malalamiko yake dhidi ya wakili Mwabukusi. Kauli nyingine zinazodaiwa kutolewa na wakili Mwabukusi ambazo AG anazilalamikia ni bunge kwa makusudi liliamua kusimamisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba ya mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu wa kupitia mkataba huu. Yeyote atakayeupinga ni adui wa mtu huyo. Mwisho, AG anamtuhumu wakili Mwabukusi kwa kutoa kauli zenye lengo la kupunguza uaminifu na wananchi dhidi ya mfumo wa mahakama. Katika hili una lipi la kutuambia mtazamaji? Mkataba bandari wa mponza wakili Mwabukusi, AG amburuza kamati ya maadili, ambapo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG imemburuza wakili Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili ikimtuhumu kwa makosa ya ukiukwaji wa maadili wakati akishughulikia sakata la mkataba wa uendeshaji wa bandari ulioingia katika serikali ya Tanzania.